Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe ni 2 mwezi wa kwanza, mpenzi mtazamaji, mwaka 2019, mwaka mpya kabisa huu hapa. Tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambapo mimi huwa nakusogezea vichwa vya habari vinavyojitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, utatuwia radhi tumechelewa kidogo kukuletea vichwa hivi vya habari, na pia utaniwia radhi mimi mwenyewe mtangazaji wako mwenyewe. Siko vizuri, kikohozi kidogo, mafua kidogo, mpenzi mtazamaji, ndio mambo ya mwaka mpya hayo, lakini sio mbaya. Mimi nakuletea vichwa vya habari moja kwa moja kabisa ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania, na bila kupoteza wakati naanza na magazeti yetu ya michezo. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Dimba, yeah. Gazeti la Dimba nakwambia wapinzani Simba Kafu wapata pigo, Azam FC waanza kutetea taji lao. Na hapa nakwambia Mane asafishiwa njia rasmi kuivaa Manchester. Afu anakwambia Simba mzuka 100%, Mo Dewji awapa morali wachezaji kuwaua Waarabu. Pia anakwambia Zahera aikamata pabaya Simba Sport Club. Wanakwambia Kagere awatoa hofu Msimbazi. Wanakwambia majembe mawili Simba yamfuata Samatta. Anakwambia Al Hilal yatibua dili la Bwalya Simba. Hilo ni gazeti la Dimba, mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia watajuta. Msikieni huyo Solskjaer anakwambia anavyopiga mkwara Newcastle. Anakwambia adai kipigo hakiepukiki kwao. Gazeti hili hapa la Dimba, mpenzi mtazamaji. Tuachane na magazeti ya michezo, twende magazeti hapa ya Hard News. Tunaanza na gazeti hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Kafu yatuma salamu ngumu kwa Magufuli. Wanakuambia nini siri vigogo hawa kufuga ndevu nyingi. Anakuambia Amsems afunguka kuondoka kwa Okwi. Anakuambia Chadema yapita tanuru la moto 2018. Anakuambia hakuna mbunge mjumbe wa kamati kuu aliyebaki salama. Wanakuambia Dr. Mashinji atamba ndio kwanza kiko imara, wapania makubwa 2019. Ukurasa wa 4 unaweza kuisoma vizuri hapo habari. Wanakuambia Kikwete azua balaa. Kwa ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa habari ya Kikwete. Wanakuambia moto wa gesi waua mama na watoto wawili. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Tanzania Daima katika ukurasa wa nyuma unakuambia Mayweather atumia sekunde 140 kuingiza bilioni 21 za Kitanzania. Unakwambia Aussems afunguka kuondoka kwa Okwi Msimbazi. Unakwambia Zahera kama mfalme Jangwani. Haya, twende mpenzi mtazamaji katika gazeti jingine ili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari unakwambia JPM aonyesha uwezo wa uongozi duniani. Anakwambia ashika namba 2 ya viongozi wa Kiafrika waliofanya vizuri 2018. Mapambano dhidi ya rushwa, elimu bure, ujenzi wa miundombinu watajwa chachu. Anakwambia wapiku viongozi nguli akiwemo waziri mkuu wa Ethiopia. Anakwambia kauli za maagizo kutoka juu za mkera Rais Magufuli. Wawekezaji 70 waonesha nia ya kuanzisha viwanda vya dawa TFDA. Anakwambia Dr. Kalemani mgodi GGM uanze haraka kutumia umeme wa gridi ya taifa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Jamvi la Habari ukiligeuza kwa nyuma nakwambia Mayweather ampiga knockout mara 3 huyo Mjapani. Wanakwambia Mo Dewji azikataa milioni 600 za TP Mazembe. Anakwambia Yanga yapeleka 6 wa kikosi cha kwanza Zanzibar. Pia anakwambia Dr. Shein ashiriki bonanza Zanzibar. Pia anakuambia Mgoi Simba itafuzwa hatua ya robo fainali. Anakuambia Amri Saidi kocha mpya Biashara United. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Twende katika gazeti jingine la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia ujumbe mzito mwaka mpya, Dr. Magufuli awanika watumishi wa umma wanaosema ni maagizo toka juu. Viongozi wa dini wazungumzia uchaguzi. Pia nakwambia na Dr. Mipango, ukikaa madarakani kwa miaka 3 shukuru Mungu. Pia nakwambia sakata la moto aliyeishi kabatini miezi 5 latua kwa wanasheria. Anakwambia wenye magari waanza kula bata. Anakwambia wamiliki wa maabara zinazodaiwa tozo siku zao zinahesabika. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Mwananchi katika ukurasa wa nyuma anakuambia Nkongo, anakuambia marefa wanajipa presha Simba na Yanga. Azam yaanza kutetea ubingwa Mapinduzi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Twende katika gazeti la Uhuru. Uhuru wanakuambia Maidevra wa Sultani anza 2019 na mihela bilioni 12. Pia nakuambia kimbunga cha Dr. Bashiru cha zoa wafuasi Chadema. Pia nakuambia tahadhari nzito ya JPM kwa viongozi. Wanakuambia wale wanaosingizia kila kitu ni maagizo kutoka juu waumbuka. Sawa, nakwambia afande asimulia alivyokwepa risasi ya jambazi kikomando. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga ya mzuia Tambwe, wanakwambia Boko amteka Zahera. Wanakwambia kocha Simba aiweka JS Saoura kiganjani. Ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti lako ili hapa la Uhuru. Twende katika gazeti jingine la Mtanzania. Mtanzania wanasemaje? Mtanzania siku leo anakuambia JPM apiga marufuku maagizo kutoka juu. Anakuambia wataka watumishi wa umma wafanye kazi kwa kujiamini. Lukuvi asema Tanzania haiwezi kupangiwa mambo yake. Pia anakuambia mvua ya dakika 40 yaleta madhara wilayani Mbozi. Anakuambia Makelele achukizwa ushangiliaji wa Pogba. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya, twende chini kidogo, anakuambia Nondo kurejea chuoni Januari 4. Anakuambia Shaka Arusha kombola kwa wapinzani. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika Mtanzania ukurasa wa nyuma anakuambia Kanye West Drake moto umewaka. Wanakuambia AS Vita yaipunguzia kazi Simba Kafu. Unaona, hilo ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa nyuma. Twende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo wanasema kwamba wanakuambia watumiaji petroli, dizeli, mafuta ya taa wapumua. Wanakuambia mama watoto wafa mlipuko wa gesi. Wanakuambia Tanzania mpya inakuja, huyo ni JPM. Wanakuambia pia hapa anakuambia halmashauri zapewa miezi 3 kutoa leseni za makazi. Pia anakuambia awataka Watanzania kuchapa kazi kwa bidii. Huyo ni JPM, ukurasa wa 8. Unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Anakuambia Azam hakuna kulala, ukurasa wa 24 pia inapatikana hapo habari. Kocha anakuambia kocha Alliance awaza 8 bora. Anakuambia Uhuru Suleimani aula Afrika Kusini. Pia anakuambia Azam hakuna kulala, Dr. Sheni pendeni timu za nyumbani. Ni wazo zuri kabisa hilo. Anakuambia Makambo afikiria ubingwa Yanga. Hilo ni gazeti la michezo la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma wa michezo. Twende katika gazeti jingine. Gazeti jingine ili hapa la Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi leo? Nipashe wanakuambia watinga ofisini kwa DC kudai malipo ya korosho. Wanakuambia Panya Road watikisa da mwaka mpya. Anakuambia wacharanga watu mapanga wapora simu fedha. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia bei ya petroli, dizeli, mafuta ya taa ya shuka. Anakuambia mvua ya dakika 40 yaleta majanga. JPM awaonyeshia awaonya watendaji wake kwamba habari za kusema eti imetoka juu hataki hizo habari. Yanga Simba za tibua utamu Mapinduzi Cup. Unaona? Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti ile hapa la Nipashe wanakuambia Makelele Pogba anakera. Anakuambia Sanchez kuichezea United leo. Anakuambia David Luiz atumaini kubaki Chelsea. Anakuambia Yanga Simba za tibua utamu Mapinduzi Cup. Umeona? Anakuambia Zahera rejea kwao, kwao mastaa wapewa mapumziko au sehemu za kumalia mabingwa Afrika.
Naona hilo ni gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji. Gazeti la Tanzania Daima nilishakuletea ili hapo, nakwambia Chadema yapita tanuru la moto 2018, Kikwete azua balaa moto wa gesi waua mama na watoto wawili. Katika ukurasa wa nyuma alikuwa anakuambia Mayweather atumia sekunde 140 kuingiza bilioni 21, mpenzi mtazamaji. Au sehemu za funguka kuondoka kwa Ukwi Msimbazi za hela kama mfalme Jangwani. Hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Utatulia radhi tumechelewa kukuletea, lakini tuko pamoja. Mambo ya mwaka mpya haya hapo tutakuja vizuri tu, mpenzi mtazamaji. Nikutakia siku njema na asante kwa kuwa na mimi.